Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tanzania tunasemana usiku na mchana na tunasherehekea wenzetu wakisemwa, tunawatungia watu uongo
Hatimaye bilionea Rostam Aziz amefunguka kuhusu masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakizungumzwa dhidi yake. Katika mahojiano na mtangazaji mkongwe Tido Dastani Muhando, Rostam amejibu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo madai ya Humphrey Hezron Polepole aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ambaye pia ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo mstaafu wa CCM Taifa. Hivi karibuni Polepole aliachia mashambulizi makali dhidi ya Rostam Aziz akisema mwanamtandao wa miaka mingi aliyechuma utajiri wake kwa njia za panya kutokana na kunufaika na wanasiasa alioshiriki kufadhili uingiaji wao madarakani. Polepole alidai kwamba Rostam si mtu msafi na amejawa na makandokando mengi kwenye utajiri wake na hata baadhi ya mali anazomiliki zimetokana na ufisadi ulioshirikisha vigogo serikalini. Sasa huyu hapa Rostam Aziz akijibu suala la utajiri wake, ambapo anasema Watanzania hawapendi kuona Mtanzania mwenzao akiendelea na kufanikiwa au kutajirika, bali wanapenda waone wageni ndio wakifanikiwa. Lakini pia kuhusu ishu ya kuwa mwanamtandao wa wagombea urais, bilionea Rostam anasema hilo ni jambo la kawaida kabisa duniani. Sasa basi, msikilize hapa kwa kirefu zaidi.
kwamba mwekezaji wa nje anasemwa, lakini Watanzania tunasemana usiku na mchana na tunasherehekea wenzetu wakisemwa, tunawatungia watu uongo. Ukimwona mtu anapanda gari unamsema huyu jamaa gari kaiba, bila hata kujua ukweli uko wapi. Sasa hii mindset, tuna kazi Tido, wewe, mimi na wote wanahabari na wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla wetu, tusherehekee mafanikio ya wafanyabiashara wa ndani na sio kuwabeza.
Umezungumza swala la ulizungumza mtandao kama shughuli ya teknolojia, lakini hilo hilo jina la mtandao limetumiwa sana katika mambo ya siasa. Wacha nikurudishe kidogo katika siasa, kwa sababu wewe umehusishwa sana na mitandao hii ambayo pamoja na yote umeyazungumza hayo, labda mitandao hii ambayo imekuwa na nguvu ya kuchukua madaraka na uongozi wa nchi, ambao vile vile ndio umekusaidia kutajirisha.
Hii ishu ya mtandao ambayo inazungumzwa imemshangaza kidogo, kwa sababu wewe umeishi Uingereza, ulikuwa BBC pale mwaka 1995 Tony Blair, Mandelson na Brown walitengeneza mtandao ndani ya Labour Party,
Ndio. Sawa sawa.
mtandao ambao haukuchukua Labour yote, ilichukua baadhi ya watu ambao wana fikra zinazofanana ndani ya Labour Government, Labour Party, wakaenda kubadilisha, wakasukuma ule mtandao wao ukasukuma mpaka ile katiba ya chama cha Labour ikabadilishwa, Article 4 ikaondolewa, ambayo ilikuwa inasema kwamba Labour itakuwa chama cha mrengo wa kushoto na kutoa na kuweka neutrality katika kuendesha siasa za Labour, na ndicho kilichosababisha Labour ikachukua serikali mwaka 1997 na kudumu kwa muda mrefu sana. Sasa kwenye siasa za demokrasia, kwenye shughuli maalum, mitandao lazima itakuwepo. Mtu akigombea udiwani kata ya Nyandekwa kule Igunga, lazima atakuwa na mtandao wake ambao wanamuunga mkono, na wenzake wanaogombea watakuwa na mitandao yao. Mitandao hii itashindana, na mtandao wenye nguvu ndio utafanikisha kumweka diwani wao. Hali kadhalika ubunge, kila mgombea ubunge anakuwa na mtandao wake. Hali kadhalika uraisi, kila anayegombea urais anakuwa na mtandao wake kwa wakati ule wa uchaguzi.
Sana na mtandao wa 1995 wa Kikwete.
65, yeah.
Tulikuwa wengi, tuliona kwamba tunamuunga mkono huyu bwana.
Ndio mtandao wenu ulikuwa huo.
Ukaitwa, kwa sababu ni network, mtandao manake ni network ya watu wanao mawazo yao yanayofanana.
Network, yeah.
Tukaunga mkono huo mtandao ukashindwa na mtandao wa Mkapa. Mkapa pia alikuwa na mtandao wake ongozwa na Balozi Ruhinda marehemu, wakashinda.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao unaweza kushinda na unaweza kushinda. Tukaenda 2005 tukajikusanya tena. Sasa walikuwepo 95, sio lazima walikuwepo 2005, walibadilika watu wengi, wengine wakaenda mitandao mingine, wengine wakabaki, wengine wapya wakaja, kwa sababu katikati hapa chaguzi mbalimbali zinaondoa watu wengi, na pia hapa katikati watu wanakufa, na hapa katikati watu wanaacha siasa.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao wa 95 sio 2005, uliundwa mtandao tena 2005 wa kumsaidia Kikwete akapata urais.
Tano.
Ule mtandao ulikusanya watu mbalimbali, na ule mtandao ulikuwa kuwepo mimi, alikuwepo Lowassa, alikuwepo Kikwete, tulikuwa ndio wakuu tunaoshirikiana. Lakini mtandao huo huo baada ya uchaguzi ukaendelea na shughuli zake, hamna tena mtandao. Na ndio maana 2015 Lowassa hakufanikiwa, alifanikiwa Magufuli na mtandao wake ambao ulimuunga mkono. Haiwezekani mtu kwenye siasa za ushindani za demokrasia usio na mtandao, sababu hili sio jambo la jando mama na mtoto tu wanajua, hili ni jambo la watu wengi. Watu wengi wanapokuwepo lazima wanajikusanya, watu ambao wenye fikra zinazofanana wanaitwa mtandao kwenye siasa za ubunge, za udiwani na za urais. Lakini tuchukulie Marekani, mtandao, kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democrats. Chama cha Republican kina watu mbalimbali, wengine hawamkubali Trump, wengine wanamkubali. Wale wanaomkubali wanaitwa MAGA, Make America Great Again. Ule mtandao wa Trump ndio ulioshinda, wakamfanya candidate wa Republican. Baada ya yeye kufanikisha, Republican wote sasa wakakusanyika kumuunga mkono Trump dhidi ya Harris ambaye alikuwa ni Democrat.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuchukua mifano ya nchi zote zenye demokrasia na ushindani wa kisiasa, na huwezi kukosa hili neno linaitwa mtandao. Mtandao ni kitu cha kawaida katika chaguzi, lakini baada ya chaguzi huo mtandao unasambaratika. Wakati uchaguzi mwingine ukija, hao watu na wengine wataongezeka, wengine watapungua, watakuja na wao.
Yes, bila shaka umemsikia kwa kirefu bilionea Rostam Aziz akijibu kuhusu swala la utajiri wake, lakini pia ushiriki wake kama mwanamtandao wa tangu mwaka 1995 ambapo alikuwa katika mtandao wa Edward Lowassa na Jakaya Kikwete, wakiwa maswahiba ambao wote walikuwa na ndoto za uraisi kupitia CCM kabla ya mambo kwenda kombo baada ya jina la Lowassa kukatwa, huku Kikwete akienda kuangushwa kwa kura na Benjamin William Mkapa katika raundi ya mwisho. Hii ni Day 2 News. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu for more update kuhusu siasa, historia na uchambuzi wa habari mbalimbali. Sasa basi, hebu tu follow Instagram at Day2News, at officialzungu_ na at cheers_William2. Day 2 News.
We enlighten the dark side.